Kipindi kingine tena sasa ambacho Roho Mtakatifu anasema kanisa lirekebishe mambo haya. Somo linasema kanisa lirekebishe mambo haya. Ninawaandikieni kanisa mambo haya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nimeambiwa na Mungu aliye hai niandike. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananipa mfano wa wimbo wa kuabudu. Anasema kuna wimbo unasema nani kama wewe, nani kama wewe. Sasa Roho Mtakatifu anasema sasa utaimbaje wimbo huo nani kama wewe? Hauna maana yoyote wimbo huo kwa sababu unaimba wimbo nani kama wewe. Sasa nani kama wewe ni mtu gani? Ni mtu gani sasa huyo? Ni fujo tu. Ni fujo tu zinafanyika katika makanisa ya siku za leo. Wanaimba vitu havina maana yoyote. Kuna watu wanaimba pia, popote nilikwenda, kote kote nimekwenda, sijaona kama wewe. Hakuna kitu kinachoimbwa hapo. Unaimba nimekwenda kote kote sijaona, hujamuona nani sasa hapo? Ni vitu vinafanyika katika kanisa, havina uelekeo wowote. Ni watu tu wanaimba, wanasema basi inatosha. Kuna wakati mwingine tena nikaona watu wanasema, huyu ni Roho Mtakatifu anasema, kuna wakati mwingine tena nikaona watu wanasema Bwana kubariki. Sasa unasema Bwana kubariki. Nikataka kuzungumza kidogo hapo. Unaposema Bwana akubariki, unaongea na nani sasa huyo? Unasema Bwana akubariki. Unasema Bwana Yesu akubariki. We are correct now. Kwa sababu ukisema Bwana akubariki, hiyo ni kitu kingine kabisa, hakina uhusiano wowote, kwa sababu unatamka Bwana haina herufi kubwa katika kusema, haijulikani ni herufi zinazomwakilisha Mungu au mwanadamu. Sasa watu wanasema tu Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu kingine hicho, wasaidie hao. Kuna watu wengine pia wanazungumza, wanasema nilikwenda mahali nikapata salamu, nimewaletea salamu. Sasa kuna salamu za pongezi, kuna salamu za shukurani, kuna salamu za urafiki. Salamu hizo ni vema zijulikane. Roho Mtakatifu anasema sukuma mbele Injili, mwana wa Mungu. Wewe umeagizwa na Mungu, usiogope. Maana ananiambia mimi ambaye nabeba haya maono sasa, nasema sukuma mbele Injili, mwana wa Mungu. Wewe umeagizwa na Mungu, usiogope. Nakupa mambo ambayo yanapaswa kufanywa na kanisa. Kuna watu wengine pia wanaongea ongea tu, wanasema sisi tumetumwa na Mungu. Ukitumwa na Mungu ni lazima umsikilize Mungu. Huwezi kufanya vitu vya Mungu kwa sababu unafanya. Kuna kiburi kipo katikati ya watu wa Mungu pia. Roho Mtakatifu ataongea na wewe sasa kwa leo, kwa sababu umekaa vizuri. Maanake huyo Roho Mtakatifu anasema juu yangu sasa. Roho Mtakatifu ataongea na wewe sasa kwa leo, kwa sababu umekaa vizuri.
Kuna wakati mwingine nikaona tena mwandishi anasema nimevuna vingi lakini sijaona kama nimevuna. Kuna wakati unasema nimevuna vitu vingi lakini sijaona kama nimevuna. Huyo ni mwandishi anasema hivyo. Mwandishi manake ni Mungu. Unakuwa na watu wengi lakini hawana faida yoyote. That is the meaning of that sentence. Maana Roho Mtakatifu alikuwa akizungumza pia lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Ndio maana unakuta wakati mwingine anachomeka lugha ya Kiingereza. Wale ambao wanasoma mambo ya lugha wanasema ni code mix. Code mix manake ni lugha, unaweza kuongea lugha mbili tofauti kwa wakati mmoja au tatu kwa wakati mmoja, lakini ni vitu ambavyo vinaeleweka. Sasa tunakwenda, Roho Mtakatifu anasema sasa tunakwenda jambo lingine. Nimevuna vitu vingi lakini sijaona faida yake ni nini. Ndivyo inavyokuwa. Unakuwa na watu wengi lakini hamna wanachokifanya, sababu ndivyo inavyokuwa. Sentensi hii ni nzito. Nasema, nairudia tena, nasema Roho Mtakatifu anasema nimevuna vingi lakini sijaona faida yake ni nini. Ndivyo inavyokuwa. Unakuwa na watu wengi lakini hamna wanachokifanya, sababu ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hili ni kanisa lina watu wengi lakini wanachokifanya kwa habari ya Injili ni kidogo sana, au wakati mwingine hakipo, wanafanya mambo yao tu ya kibinadamu. Kuna kabila moja lipo Afrika ya Kati. Roho Mtakatifu anasema kuna kabila moja lipo Afrika ya Kati, ni kabila la Washona, lipo Afrika ya Kati. Wao ni watu wazuri sana, wanapenda watu na wanaongea vizuri na watu, kwa sababu wanaongea kwa lugha yao ya Kishona. Wanasema kuna watu wengi bwana hatunao hapa, ingawa tunao. Ni Washona wanasema hivyo, tunao watu wengi hapa ingawa hatunao. Kuna watu wengine pia wako hivyo hivyo, kwa kuwa wanaongea ingawa hawana maana yoyote. Kuna watu wanaitwa Ikrosaya, wanaongea na wenyewe. Sasa Waikrosaya ni watu ambao wanafanya vitu kama hivyo kwa sababu wanafanya. Roho Mtakatifu anasema kuna wimbo unaimbwa, Simba wa Yuda ananguruma. Sasa nikuambie kitu, ukisema Simba wa Yuda huna maana yoyote hapo, kwa sababu hujaeleza Simba wa Yuda ni nani. Unasema tu Simba wa Yuda ananguruma wapi? Huna sababu ya kuimba hivyo, unaimba Simba wa Yuda Yesu ananguruma. Ukisema Yesu ananguruma inaweza ikawa vizuri hapo. Kuna watu wanasema Simba wa Yuda ananguruma, haina maana yoyote. Ni kitabu ambacho kimetolewa na Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya sio maneno ya mwanadamu, ni Roho Mtakatifu analiambia kanisa. Na anasema ni kitabu ambacho